Awali ya yote, nachukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mtukufu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake nyingi, la tuaddu wala tuhsa, neema ambazo hatuwezi kuzihisabu wala kuzimaliza. Ndugu waandishi wa habari, tumewaita siku hii ya leo kuweza kukumbushana na taarifa hii kwamba kuweza kuitoa kwa jamii yetu ya Wazanzibari na nje aliyokuwepo hapa Zanzibar. Tamko la ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar katika kukemea vitendo viovu na uvunjaji wa maadili. Ndugu waandishi wa habari, dini yetu ya Kiislamu imetuwajibisha swala zima la kuamrishana mema na kukatazana mabaya, na tumehimizwa sana katika Qur'ani juu ya swala la kuamrishana mema na kukatazana mabaya pale Mwenyezi Mungu Mtukufu alipotuambia katika suratu Ali-Imran aya 104 aliposema, waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Tafsiri ni kwamba na waweko miongoni mwenu watu, kwa maana ya kundi liwepo miongoni mwenu, kundi hili liwe na kazi ya kuwalingania watu katika kheri, wakaamrishana mema na wakakatazana mabaya, na hao ndio waliofaulu. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri pale aliposema, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, yoyote mwenye kuona uovu miongoni mwenu basi aondoshe uovu ule kwa kutumia mkono wake. Fa in lam yastati', ikiwa kutumia mkono hawezi kuondosha uovu ule, fabilisanihi, basi atumie ulimi wake kusema kwamba jamani, mnafanya uovu, jamani, mnafanya mambo yaliokuwa sio. Waman lam yastati, ikiwa kuondosha uovu kwa kutumia ulimi wake, kwa maana si wote ambao watakaoweza kuondosha kwa kutumia mkono na si wote ambao watakaoweza kuondosha kwa kutumia ulimi, basi la mwisho kabisa fabiqalbihi, na achukie katika moyo wake kwamba huu ni uovu, kwamba huu ni uchafu, jambo hili halifai. Wadhalika adhafu liman, na uko kuchukia ndio daraja ya mwisho, ni udhaifu wa imani. Lakini asili ya uovu kwamba uondoshwe kwa kutumia mkono ama uondoshwe uovu ule kwa kutumia ulimi. Wajibu huu wa kuamrishana mema na kukatazana mabaya ni jukumu la kila mmoja wetu, si jukumu la serikali peke yake, si jukumu la viongozi wa dini peke yake, si jukumu la wazazi peke yao, si jukumu la walezi peke yao, bali kila mmoja wetu, baba kwa nafasi yake, mama kwa nafasi yake, kiongozi wa dini kwa nafasi yake, kiongozi wa serikali kwa nafasi yake, sote katika jamii, kwa sababu hadithi ya Mtume aliposema kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun, kila mmoja wenu ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kufuatia aya tulizozisoma na hadithi za Mtume tulizozitaja, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inachukua nafasi hii kupinga na kukataza tabia zote mbaya zinazokwenda kinyume na Uislamu, zinazokwenda kinyume na maadili yetu ya Kizanzibari, zikiwemo tabia hizo mbaya: udhalilishaji, ulevi, vijana wa kiume kusuka nywele, kuchanganyika vijana wa kiume na vijana wa kike bila ya staha, pamoja na kina mama kutembea bila ya kuvaa stara ya heshima kwa mujibu wa dini yetu au kwa mujibu wa maadili yetu. Tabia zote hizi zinapelekea jamii yetu kuondoka kwa heshima. Zote tabia hizi mbaya zinapelekea jamii yetu kuondoka kwa heshima, kukosa haya na kushamiri vitendo vya udhalilishaji kwa wanawake na watoto. Kadhalika, ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inalaani vikali sana kitendo cha mwanamama kupiga makachu hadharani katika viunga vya Forodhani, Huku akiwa amevaa nguo za ndani tu zisizo na staha wala heshima, zinazomkashifu yeye mwenyewe mwili wake, lakini zinazokwenda kinyume na silka na mila na utamaduni wa Kizanzibari. Kitendo hicho na vitendo vingine viovu vilivyofanywa katika eneo hilo na maeneo mengine vinapaswa kukemewa kwa nguvu zote, kwani madhara yake ni makubwa zaidi kwa mustakabali wa vijana wetu na vizazi vyetu. Aidha, Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inaungana na serikali ya awamu ya 8 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi katika kuhimiza na kuimarisha maadili mema na kupinga vitendo vyote vya udhalilishaji katika nchi yetu. Basi Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar inaziomba mamlaka husika kuweka kanuni, taratibu, miongozo kwa wageni na wenyeji juu ya namna bora ya matumizi ya maeneo ya wazi kwa kuzingatia mila na desturi zetu.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, Al Fatah Charitable Association Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp, alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Al Fatah TV Online, dira ya umma.